Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti kutoka katika dimba la Uhuru Stadium, wenyeji KMC wakiwa karibisha Ruvu Shooting Barcelona ya Tanzania. Matangazo haya yanakujia ukiwa kama mwanafamilia na mwanamichezo popote pale ulipo, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, KMC anashikilia nafasi ya 12 akiwa na alama 10. Katika upande wa Ruvu Shooting yeye anashikilia nafasi ya 14 akiwa na alama 9. Na mechi ya mwisho ya KMC yeye aliweza kucheza na Simba huko katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, na mechi ilimalizika kwa kichapo cha bao 4-1. Aliweza kuchezea kichapo cha bao 4-1 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Na siku hii ya leo wapo kuwakaribisha Ruvu Shooting Barcelona ya Tanzania hapa katika dimba la Uhuru Stadium. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea kwa siku hii ya leo, ukiungana tu na sisi kwa kusubscribe, kwa kubonyeza hilo neno subscribe na kisha kubonyeza alama hiyo ya kengele, utakuwa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Na katika upande wa Ruvu Shooting, yeye mechi ya mwisho aliweza kucheza na Azam katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na mchezo ulimalizika kwa bao 4-1. Ruvu Shooting ya Barcelona alichezea kichapo cha bao 4-1 kutoka kwa matajiri wa jiji Azam FC katika uwanja wa Chamazi Complex. Na katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kama nilivyokuambia, yeye KMC anashikilia nafasi ya 12 akiwa na alama 10, lakini katika upande wa Ruvu Shooting yeye anashikilia nafasi ya 14 akiwa na alama 9. Matangazo haya yanakujia tukiwa hapa katika uwanja wa Uhuru Stadium moja kwa moja kabisa. Kabla hatuja kupeleka uwanjani kuona yaliyojiri, moja kusoma kikosi cha timu ya KMC Kino Boys dhidi ya Ruvu Shooting, kikosi kilichoaminiwa na mwalimu. Na kama kawaida tukianza na kikosi cha KMC kilichoaminiwa na mwalimu, namba 1 ni Falco Shikalo, namba 2 Kevin Kijili, namba 3 Nixon Kibabage, namuona Andrew Chikupe, Dante Abdulrazaki, Mohamed Ismail Gambo, Mesu Simoni, Kenny Mwambungu, Idi Kibagwile, lakini pia namuona Emmanuel Mvuyekule, Abdul Hassan. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa kwa siku ya leo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini katika upande wa substitution namuona Kaseja Ali Ramadhani, Jenik Baptiste, Martin Luseke, Kabunda, Cliff Buyoya, Abdalla Masudi pamoja na Samata. Hicho ndicho kikosi cha KMC Kino Boys dhidi ya Ruvu Shooting Barcelona ya Tanzania. Matangazo haya yanakujia tukiwa hapa katika uwanja wa Uhuru Stadium. Ungana nasi moja kwa moja utaweza kupata matokeo yote na matukio yote yatakayojiri kwa siku hii ya leo. Na kikosi cha leo cha Ruvu Shooting kilichoaminiwa na Boniface Mkwasa kwa siku hii ya leo dhidi ya KMC, namba 1 ni Makaka, lakini pia Eladius Kasiani, Masinda Nathanieli, Abraham Dabi Masala, Furudhulu Sadati, lakini pia namuona Juma. Na katika upande wa substitution kuna Ali Kombo, Babunyo Kisase, Muhesa, lakini pia huyu si mwingine bali ni Saidi Zanda Buswita pamoja na Kaheza, bila kusahau Maguli. Hicho ndicho kikosi cha Ruvu Shooting dhidi ya KMC Kino Boys katika uwanja huu wa Stadium. Ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League ikiendelea kwa siku hii ya leo. Tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia matangazo haya ya moja kwa moja na kujia ukiwa umesubscribe na kisha kubonyeza alama kengele, na utaweza kupata au kuungana nasi moja kwa moja kusikia sauti au simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba hili la Uhuru Stadium, wenyeji KMC Kino Boys wakiwakaribisha Barcelona ya Tanzania, Ruvu Shooting ya Boniface Mkwasa. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kuja kushuhudia mtanange ambao wote hawa wametoka kupokea 4G za ukweli. Ruvu Shooting yeye alipokea 4G kutoka kwa Azam, lakini pia Kino Boys KMC aliweza kupokea 4G kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Je, 4G zitaendelea hapa leo? Kuna mtu atapigwa 4G au kila mmoja atajilinda kwa ajili ya kugawana pointi moja moja? Kino Boys wataweza kuibuka washindi ama Barcelona ya Tanzania wataweza kuibuka washindi? Mimi na wewe hatujui. Ungana nasi, utakuwa kwanza kujua nini kinaendelea katika uwanja huu wa Uhuru Stadium. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti kutoka hapa HengeTV. Basi usiondoke, kaa nasi kwa sababu